Kama ni swala la bure, wao ndio wataalamu wabobevu wa maswala ya kupewa bure. Kwa hiyo hawapaswi kuingia mchecheto. Lakini kwa nini wanapata mchecheto? Ziko sababu kuu mbili, nitawaeleza kitaalamu. Sababu ya kwanza ni wivu. Wivu kwa maana ya kwamba wanatuonea wivu sisi kumpata Jonathan Sowah. Sina hakika kama tumeshampata, lakini kama tumempata Jonathan Sowah, maana yake ni kwamba wanatuonea wivu kwa sababu wanajua ubora na umuhimu wa Jonathan Sowah. Kwa hiyo wanaanza kupata wasiwasi wa maisha yao kwa sababu wanafahamu Jonathan ni mchezaji wa aina gani. Ndio maana wanaanza kulialia. Na wao walipambana pakubwa kumpata Jonathan Sowah, lakini wakala za uso, Jona mwenyewe amechagua kuja Simba Sports Club.
Kataa. Hana nidhamu anasema. Injinia baba yake, Yanga nyumbani kwao.
Yale yalikuwa ni maneno tu ya kumpelembeja. Jonathan Sowah ameichagua Simba Sports Club. Kama ni kweli, I'm not sure. Hapa nazungumzia tetesi.
Wamethibitisha lakini Singida. Singida wamethibitisha.
Sasa la kwanza ni wivu, wanaotuonea wivu sisi kumiliki mali ya aina ile ya Jonathan Sowah. Just imagine kwenye timu yako una Jonathan Sowah, alafu una Elie Mpanzu, alafu una mchezaji ambaye amecheza Club World Cup. Chini yao yuko Jean Charles Ahoua, namba 6 yuko hapa chini, alafu kuna Kagoma, alafu kuna kaka yake na N'Golo Kante. Wataacha kuogopa unadhani? Kwa hiyo ni sababu ya kwanza ambayo inafanya wao wapate maumivu, na sasa wanaumia mwili mzima kila wakikumbuka Jonathan Sowah. Lakini sababu ya pili inawafanya wapate mateso ni uoga. Uoga kwa maana ya kwamba wanaogopa sasa kama Singida amepata ujasiri wa kutupa mchezaji sisi bure, maana yake ni kwamba wao tunakwenda kukata mrija wao wa kupata wachezaji bure. Zamani walishazoea, wametengeneza kamfereji wachezaji kuja bure kutoka Singida kwenda nyuma mwiko. Sasa wanaona kama Singida anaweza kupeleka mchezaji Simba Sports, maana yake sisi mrija wetu, mfereji wetu utakwenda kuzibwa rasmi. Ndio maana wanapata uoga. Sijui mnaelewa eh? Hiyo imewaingia akilini. Huo ndio uoga wao. Lakini uoga wao unakwenda mbali zaidi ya kwamba itafika siku kwa sababu wao pale Singida walikuwa ni kama shamba la bibi. Yaani wanayemtaka wanamchukua. Yaani ni simu moja tu. E bwana wewe nani sijui, hebu panda ABC hapo, tutakupokea Ubungo, njoo ujiunge Simba Sports.
Yanga.
Walikuwa wamefikia hatua hiyo. Wanaiona ile kama Yanga B fulani hivi. E bana wewe kocha, sasa sikiliza. Hebu chukua nani hapo, chukua gari hapo, njoo mpaka Dumila tutakupokea. Walikuwa wameshafikia stage hiyo. Sasa kitendo cha sisi kuingia pale na kuchukua mali ya maana imewaogopesha kwamba itafikia siku sisi kuna mchezaji tunamtaka, alafu na Simba wanamtaka, watakwenda Simba Sports. Kwa hiyo ule uwepesi na ule urahisi wa sisi kuchukua mchezaji Singida utakuwa umefia hapo. Ndio sababu ya uoga waliokuwa nao. Lakini sisi ambie tu kitu kimoja. Kama ni kweli tu mali iliyokuwa thabiti kweli ambayo tunaamini itakwenda kutusaidia. Lakini wapo wanaokwenda mbali zaidi. Na mtu anaitwa Haruna Moshi Shaban Boban akakaa Simba miaka 8 safi kabisa. Simba Sports Club tumewahi kuishi na mtu anaitwa Jonas Gerald Mkude miaka 15. Kila siku waandishi mlikuwa mnamwandika tu mtovu wa nidhamu, mara sijui mlevi, mara sijui nini, lakini 15 years Mkude ameishi Simba Sports Club.
Wao miaka miwili wamemshinda.
Sisi Simba Sports Club tumeishi miaka 2 thabiti na Bernard Morrison mpaka alipomaliza mkataba wake. Kwa sisi ni wataalamu
Kwa nidhamu.
wa kuishi na watu ambao nyinyi mnahisi hawana nidhamu. Lakini unaweza kukuta mchezaji huko nje anaonekana hivyo, lakini ndani ya kambi akawa ni mtiifu kweli kweli. Kwa sisi hata kama atakuja kweli, maisha yake yatakuwa mazuri mno. Lakini wacha niwaambie kitu kimoja. Inawezekana kama ni kweli Sowah amekuja bure Simba Sports Club. Lakini gharama ya kumlipa Sowah mwenyewe personal, gharama zake ya kumlipa inazidi gharama ya wachezaji wote wa nyuma mwiko waliosajiliwa msimu huu na walioongezewa mikataba.
Kweli?
Asemaje?
Semaji hapo unatupiga sasa. Hapo unatudanganya.
Kumlipa tu Sowah.
Hata wewe mwenyewe unajizuia kucheka. Unajizuia kucheka semaji.
Uamini maneno yako semaji?
Unatudanganya.
Semaji, unaweza ukarudia tena kwa hapo hapo.
Unatudanganya.
Thibitisha kauli hiyo jamaa.
Itilie msisitizo.
Hata kama tumepewa bure Jonathan Sowah, bado sijathibitisha kwenye kitengo changu.
Ehe. Tuendelee.
Hata kama tumepewa bure Jonathan Sowah, hiyo bure inawezekana ikawa ni biashara baina ya Singida na Simba, ikawa bure, lakini gharama ya kumlipa Sowah, unajua kuna hela ya klabu na klabu, alafu na ile inakuja kwa mchezaji. Gharama ya kumlipa Sowah, endapo mipango yetu itakuwa sawa sawa, gharama ya kumlipa Sowah Jonathan ni zaidi ya usajili wote waliofanya nyuma mwiko kwa wachezaji wapya na waliowaongezea mikataba.
Semaji. Are you sure?
Sasa hapo unaambia kuna bure.
Hamna bure. Hamna bure.
Kijana amekunja mkwanja mrefu. Mpaka sasa hivi wametambulisha wachezaji wangapi?
Nani?
8. Hao wote ukiwajumlishia fedha walizopata na walizopata vilabu vyao, haifikii fedha anayopata Jonathan Sowah kama atakuja Simba Sports Club.
Eh? Kwa hiyo unaona kama mchezaji analipwa pesa nyingi zaidi.
Bado.
Bado akili haijafunguka.
Mimi simeona bilioni 87 tajiri ameweka pale kwa ajili ya masuala mazima ya uendeshaji wa Simba Sports. Sasa je, twende swali jingine.
Hapo sio anatake.
Semaji.